Ringtone Apoko amepata ajali ya barabara kwa mara ya pili. Mambo vipi? Karibuni tena, hapa ni Swift Media. Mimi naitwa MJK. You can call me Majoka MJK, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kuwa hapa, basi hakikisha kwamba una subscribe, una turn on hiyo notification ili wakati ambapo tunaweka taarifa kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Lakini pia hakikisha kwamba una like hii video, una share, una subscribe. Sasa kuna taarifa ambazo tumezipata kupitia official Twitter ya barabara za hapa nchini Kenya. Twitter ambayo huaga inatoa taarifa kuhusiana na ajali za barabara na mambo ambayo yanayofanyika. Unafahamu hivi karibuni kumekuwa na story ambayo imekuwa ikitrend, story ambayo inamhusu Ringtone Apoko, msanii wa hapa nchini Kenya, na blogger Robert Alai ambao waligwaruzana kidogo kule upande wa Kilimani baada ya gari zao kugwaruzana, na basi Robert Alai akajitokeza na rungu na kumpiga. Of course hizo story zote tumesha kuwekea hapa. Sasa hapo jana tena Ringtone Apoko alipata ajali ya barabara na basi alihusishwa na ajali ya kwa kumgonga mtu na kujaribu kuhepa hayo majukumu, kwa sababu ukishamgonga mtu inamaanisha unafaa kusimamia hayo. Sasa kuna Twitter ya hapa nchini Kenya ambayo huaga inatoa taarifa za barabara na mambo ambayo yanayofanyika ya Road Alerts, ambao wametoa hizo taarifa na kuandika alert, Ringtone Apoko involved in another road accident. He rudely sent 3,000 to the guy but refused to cater for the whole cost. He tried to remove his insurance but we magnified it. Photos, akaweza kuweka kamera na courtesy. Sasa nikawa naangalia hizi picha, nikaona kuna gari ya kwanza ambayo ni Mercedes, ina number plate yake pale. Ya pili ni gari ambayo imegwaruzwa. Sijui ni gari ya nani hiyo, sijui kama ndio ya Ringtone au sio yake au yake ni gani. Lakini pia wameshare screenshot ya pesa ambazo Ringtone Apoko alimtumia mwenye gari na kuandika confirmed you have received 3000 from Alex Apoko na kuweka namba hapo, na basi ndio hivyo. Sasa hizo ni hela ambazo Ringtone alimtumia yule jamaa ambaye alimkwaruza na gari lake, na basi hiyo ndiyo insurance ambayo walijaribu kuitafuta baada ya Ringtone kujaribu kuitoa, lakini wakawa wameipata. Sasa ndio hivyo, na Ringtone Apoko tena yuko kwenye tena kesi nyingine ambayo inamhusu yeye kufanya ajali na kujaribu kuhepa. Lakini sasa hizo taarifa ndio hizi ambazo zinazozungumziwa sana huko mitandaoni, eti Ringtone amefanya ajali. Lakini kwa upande wake Ringtone yuko vizuri, kulingana na mazungumzo yake yuko vizuri na anaendelea kupona. Lakini on the other hand watu wanachukulia story yake na Robert Alai ilikuwa tu ni kiki, kwa sababu hawezi akafanya ajali tena kwa kiki na vitu kama hizo. Kwa hiyo hii ni story ambayo watu wanaitafsiri vitofauti sana, japokuwa kila mtu huaga na maoni yake. Lakini mtazamaji wa Swift Media, kutokana na hizi taarifa ambazo tena tumezipata siku hii ya leo, unazichukuliaje? Kwa sababu of course Ringtone ni msanii ambaye tunafahamu amekuwa kwa headlines kwa muda mrefu, tangu alipotoa wimbo akaja akanyamaza, wimbo wa Pamela akaja akanyamaza tena akarudi kwenye industry kwa kasi sana. Lakini tena mambo ambayo yanamtokea ni haya. Hebu niambie, kutokana na haya wewe unayachukuliaje? Niambieni hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.